4 days ago kupitia Instagram account ya Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, lakini pia ambaye ni CEO kutoka Next Level Music aliposti eneo ambalo liliaminika na kupigiwa tiki ama blue tick kuwa ni eneo lake ambalo analimiliki rasmi, na huu ni kama vile mgahawa wanaita restaurant ya kishua sana ambayo wengi sana waliweza kuiona muonekano wa ndani, maeneo kibao, lakini unataka kuiona kwa ndani zaidi, tumefika hapa Mwendokasi TV pamoja na Oforo Tube tuweze kukupitisha humu ndani uelewe kila kitu kizuri ambacho kinapatikana humu ndani na kuelewa huu unafanya kazi vipi na kila kitu. Lakini kumbuka tu hapa ni kwa CEO aliyeamua kupiga mbishe nje ya muziki, anaitwa Rayvanny Vanny Boy. Hapa ndo kwake, panaitwa Havana TZ. Ladies and gentlemen, tunaweza tukacheki.
MK. Subscribe.
E bana, kitu cha kwanza cha kufurahisha ukifika humu ndani, hali ya hewa kwanza inabadilika bana, unakuwa sio tena ile damu unaifahamu wewe, hakuna humu, hauwezi kusweat wala nini, so unakuwa fresh kabisa. Na kwa upande tu kufahamu ni kwamba hii ni sehemu ya kwanza kabisa ambayo ukiingia humu ndani na inaonekana kama hivi, decoration kali sana na vitu kaa hizo. Lakini kwa hapa kuna kuwa na counter ambayo tumeambiwa kwamba hapa kuna vinywaji drinks za aina mbalimbali, kuna cold drinks, lakini pia kuna coffee, yani kahawa, umeona vinywaji vikali na kila kitu kinachopatikana kwa hapa hivi. Kwani hapa hivi counter ya kishua sana. Hapa panaitwa Havana, chimbo pekee la mwenetu anaitwa Rayvanny Vanny Boy. So hapo unapata huduma yako nzuri kabisa ya kahawa nini, drinks na vitu kaa hizo, kama unapenda vinywaji fulani vikali na nini. Lakini sio hapo tu, njoo huku kuna chimbo moja ambalo limenivutia sana ambalo kiukweli unaweza ukachill. Na kwa taarifa tu ni kwamba hiki ni kieneo fulani ambacho kama una event yako, tumeambiwa hii ndo sehemu ya kuwepo. Yaani kama una event yako labda birthday, engagement party na vitu kaa hizo, so hii ni sehemu ambayo unaweza ukafika hapa nini ukachill na wanao, alafu mkasababisha party fulani ya kijanja sana ndani ya Havana. So na penyewe panakuwa hapa fresh. Lakini cha kufurahisha kingine ambacho kiko hapa na nimekipenda pia, kuna kama wall hivi ambayo wenyewe imewekwa picha, sawa eh? Lazima ukumbuke na utoe appreciation. Sasa pale juu kuna picha ya mnyama mwenyewe Simba Platnumz, nusu mtu nusu mnyama, sawa, iko hapo. Lakini pia ukicheck kuna picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewekwa hapa, lakini pia kuna Mandela amewekwa katika huu ukuta, mbona picha hapa. Lakini pia tumeona kuna chui, nusu chui, yani chui Rayvanny, nusu chui mnyama, vimewekwa hapa pia. Lakini kuna hayati Dr. John Pombe Magufuli amewekwa hapa katika ukuta huu na picha yake. Lakini pia kuna rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya 3 hayati Benjamin William Mkapa, lakini pia kuna mzee wetu Mzee Mwinyi. So huu ni ukuta ambao umejaa picha fulani hivi ambazo ziko humu ndani ya Havana Place ambayo inamilikiwa na Rayvanny Vanny Boy. Bana, pakali sana mzee. So unaweza kukaa hapa hivi na mtoto mkali nini, mtoto mzuri, mkachill hapo fresh kama hivi bana. So Rayvanny anakuwa moja kati ya wasanii ambao wamejiongeza nje ya box na kupata mafanikio makubwa sana. Tunafahamu kwamba kibongobongo wasanii wengine ambao walijiongeza nje ya box na kufanya mambo makubwa katika historia yetu, tunafahamu kuna wasanii ambao brand zao zimefanya vizuri na wameendelea kufanya poa. Kwa mfano Jux na brand yake ya African Boy, tunafahamu Shishi alijiongeza nje ya box katika swala zima la misosi na nini, na wengine kibao ambao wameweza kufanya vizuri sana nje ya muziki. So hapa pia tunaona kwa Rayvanny ameweza kujiongeza, na hii ndio sehemu ambayo tuliona imepostiwa. Lakini vipi kuhusiana na muonekano wa ndani? As you see, tumefika hapa ili uweze kuona kwa ule uzuri kabisa. So inakuwa ni mafanikio mengine makubwa. Hii inaweza ikawa ni investment ya kwanza kwa Rayvanny, tofauti na ile ambayo ni ya mwanzo ambayo tuliweza kuishuhudia labda ya kuweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kufungua lebo yake Next Level Music, lakini baadaye ndo tunakuja kuona hii ambayo imekuwa ya kwanza kabisa official kuweza kutambulishwa kama sehemu yake ambayo itakuwa ni sehemu fulani ya drinks na nini. So aliweza kuwakaribisha washikaji, wadau, mashabiki, mweze kukaribia hapa, mweze kuenjoy, ku have fun. Na hili chimbo, trust me, ni la chui kabisa. Kuna picha fulani pale kubwa sana ya chui humu ndani bana, ule uchui chui umezingatiwa sana, umeona? So kuna unyama mwingi sana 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 humu ndani, umeona? As you see, umeona test hot and fresh burger menu ziko pale, picha kubwa sana pale ya chui na nini. So hili ndo chimbo ambalo Rayvanny Vanny Boy ameamua kuweka mkonja wake, na as you see, noma sana. Nimependa sana hii wall ya Sehemu ya hizo picha pia, na kama tungepata nafasi ya kupiga naye story tungeweza kufahamu, au vipi eh? Tungeweza kufahamu kwamba hawa viongozi hapa waliwekwa kwa kuzingatia vitu gani, lakini naamini kwamba ni appreciation kwa sababu hapa aliyepelea labda nani hapa, labda picha ya mheshimiwa tuete Mama Samia, lakini hapa hivi ametisha sana, umeona iko kuna hapo wall na nini na sehemu za kuchill as you see, so imekuwa poa sana. Sehemu ni hii hapa Havana TZ, hapa kuna palm trees, ocean breeze, salt air, sun kissed hair, kuna endless summer, umeona eh? Hizi ni decoration ambazo zimo humu ndani. Kioo fulani hivi kikali sana, umecheke ukiwa humu ndani pia unaweza ka relax, kuna kioo kikali nini, ukacheki some movies na nini, so inakuwa ni fresh, au sio? Hapa panaitwa Havana TZ, uwekezaji mkubwa sana wa Vanny Boy, anaitwa Rayvanny, so unaweza ukacheki hivi. Sio stories mzee wangu, wengi wakati wanasikia ile post na kuweza kuona pia walisi inaweza ikawa kama vile kiki ambayo tumeweza kuzizoea kwa wasanii wetu wengi wa kibongo, kuona kwamba sometimes huwa wana announce vitu ambavyo unakuta labda sometimes mtu anakuwa ni brand ambassador only, lakini kwa Rayvanny tumefika mpaka hapa, na ili kufanya hili lalo ikabidi kwanza tuambiwe boss inabidi ahusike na nini, so ile kiboss boss baada ya kuweka blue tick tukaamua kufika humu ndani. Just check it out. Nilikuambia mbali na mazuri ambayo tumeyaona ndani, lakini fahamu kwamba kuna mazuri ambayo yanapatikana hapa nje. Hii ni Havana TZ ambayo iko chini ya Rayvanny Vanny Boy, mkali kabisa kutoka WCB Wasafi, ambaye pia ni CEO wa Next Level Music. Let's check it out. Njoo hapa sasa, hii ndio chimbo la shisha as I told you, na hapa bana ndo watu wanashishika hapa. Sawa, nilikwambia jioni sehemu kama hii hapa kuna kuwa na shisha na watu kama wanavyocheki pia. Ya bana, shisha fresh eh? Linaenda fresh kabisa. Mzuka fresh yani.
Zuka baba, kawaida.
Kwa hiyo hapa jioni mwanangu, hapa ni kula bata tu yani, una enjoy nini, haina kelele.
Ya, hapa safi kabisa, unajiachia tu mwanzo mwisho, safi kabisa.
Hapa fresh. Eh bana, haina noma. Mimi nasikiaga shisha zinakuwa na flavors. Hii ina flavor gani?
Hii ya minti.
So ukikaa hapa nini una enjoy na minti yako na refresh mind na nini.
Ya.
Haina noma, lakini pia tuko na brother pale, tunaweza tukapiga naye pia story, au sio? Brother ni aje?
Ah, fresh kama kaa.
Bana mzuka.
Mzuka kabisa.
Umependa nini chimbo hili hapa na kuweza kufika kusema yes, me I'm in na chile hapa na kila kitu?
Ah, mi napenda vinywaji vya hapa na msosi pia. Yeah, wana vinywaji viko classic sana. Wana cocktail safi, juice safi na pia hata chakula chao kiko good. Yeah, so napenda nacho sana. Kwa napenda hasa mida jioni kama sasa hivi nini, nije nipate chakula na vinywaji vyangu safi kabisa. Yeah.
Baadhi huwa wanazoea kwamba labda biashara inapokuwa ya msanii labda kuna kuwa na issue fulani za kuona kwamba labda tu mtu anakuwa anaweka sababu ya jina lake na vitu kama hivyo. Huduma inayotoka inaendana sawa na zile ile level ambayo anakuwepo Rayvanny na vitu kama hizo, sio? Ile huduma ambayo inatolewa pia. Sio kwamba labda jina linabeba na nini, la huduma ni nzuri.
Yeah, huduma za hapa ni nzuri sana kaka. Yaani nafurahishwa nazo. Tangu jana niko hapa, nikitoka kazini napitia hapa, napata msosi nini, safi kabisa. Yeah.
Sawa, ni wasanii wengi wanafanya vitu kaa hizi, lakini pia wachache wenye uthubutu. Neno moja kwa Rayvanny.
Ah, nachosema kwamba Rayvanny amethubutu na ameweza. Hapa amepapata, amefanya vizuri sana. Ya, na kama ni kijana unajua afu anafanya vitu kama hivi, anatuinspire na sisi vijana wenzake tukawa tunapata moyo kiukweli. Kwa hiyo inatusaidia hata sisi pia. Inatupa inspiration hata sisi. Yeah, kwa hiyo kumbe hata mimi naweza nikafanya kitu kama hichi. Kiukweli ameniinspire sana. Poa poa.
Mzuka bana, hili ndio eneo la jioni ambapo ukifika hapa Havana unaweza ukaja ukachill tu na wanao labda, lakini pia mupenzi, washikaji na mkapata shisha as you see, na sio meza moja bana, sio mtungi mmoja tu, ni mpaka kule hivi kuna mitungi kibao. So ukifika hapa na wanao haina jam yani, unaweza ukaja ukaenjoy tu na shisha ni kibao na nini. So hii ni moja kati ya huduma ambazo zinapatikana hapa. Nilikuambia mazuri ni mengi, just kuja hapa tuweze kusupport biashara ya mwanetu. Hivi ndivyo ilivyo, hazikuwa tu story, si tumefika na kujionea pia. Mimi naitwa Kide the Best of Tube, Mwendokasi TV.